Habari za leo ndugu jamaa na marafiki, tumekutana tena katika peji yetu ambayo inaleta masomo mengi maridadi. Kama hujaliki basi liki hapo, au wewe ni mgeni subscribe hapo ili uweze kupata mafunzo haya na elimu hii ya tiba asilia ambayo itakufundisha masuala mengi na mambo mengi kupitia ukurasa huu. Kama unavyoona hapa niko porini, lakini angalia vizuri, kama unavyoangalia huo ni mti. Mti huu ni mti gani na unaitwaje? Nataka niwape faida yake. Huu mti kama unavyoangalia ni mti ambao ni mti wa mkuyu. Mti wa mkuyu una kazi nyingi kitiba na katika mambo mengi unatumika sana. Kama ulikuwa hujui leo fahamu. Mti wa mkuyu unaweza ukautumia kwa ajili ya kuondoshea mtu mikosi, balaa, matatizo, kumtengenezea mtu bahati. Ni dawa nzuri kuinua nyota, ni dawa nzuri kwenye masuala ya mapenzi, ni dawa nzuri kwenye masuala ya mvuto, ni dawa nzuri kwa masuala ya kukubalika na watu, waume na wake kwa ujumla. Dawa hii ina matumizi mengi na ina mambo mengi sana kama unavyoangalia mti huu, na una shughuli nyingi kama unavyoangalia katika mti huu. Mti huu unatibu magonjwa mengi sana yanayosumbua binadamu na kuhangaisha. Pia unaweza ukautumia kwa ajili ya kunywa. Kuna mtu ana matatizo, labda mtu huyu ana ugonjwa wa zinaa, magonjwa ya zinaa, kaswende, kisonono, magonjwa mengi. Mti huu unatibu na kuondosha balaa hizo katika ndani ya mwili wake. Unaweza ukautumia mti huu wa mkuyu. Pia mti huu unaweza ukautumia kwa masuala ya bahati kwa utaalamu maalum. Utakuja hapa utakata maganda upande wa kushoto, upande wa kulia, kaskazini, ina maana pande nne zote za dunia. Pia utauomba mti huu ukiwa na udi utawasha. Pia ukishawasha udi zako utaomba mti huu ya kwenda kutengenezea biashara zako, shughuli zako, ili mizimu ya mti huu iweze kukubali, kwa sababu mti huu una marohani wakali. Ukata hapa muda si mrefu kuna siafu nyingi zinatoka katika mti huu na zinapenda kukaa huku, ambao ni maruani wa miti. Kama ulikuwa hujui, unaweza ukaona mti unakaliwa na siafu nyingi, jua mti huo una maruani wakali sana ambao wanakaa katika ndani ya mti kama huu. Basi hiyo ni elimu ambayo nimekupatia ili uweze kujifunza kama kuna mkuyu sehemu au unaofahamu ni mti mzuri kwenye masuala kama hayo ya kutengenezewa bahati, ya kuongezewa bahati. Ukichanganywa na mti huu mnyaa, ukachanganya mti wa mkuyu mnyaa, ukishapata mti huo ukapata msekela na mti wake, ukapata mkubichingero mti wake, ukapata na intarigora na ukapata nkanya, ukapata mvungu, ukapata nyainga, ukapata kansera, ukapata nyota njaa, ukapata mwinura, muaraka. Basi masuala yako yataenda vizuri na mambo yako yataenda vizuri na masuala yako ya biashara zitafunguka. Kama ni kuita wateja utatumia kuchanganya na asali, kuchoma kuita wateja kwenye biashara. Masuala yako ya kimapenzi kuchoma, kumuita mtu aliyekukimbia, na kufanya watu wakupende, jamii zunguke, ikufurahie kwa kutumia dawa hizi na zenye baraka na matokeo mazuri. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ambao ni 0745 38 28 90, 0745 38 28 90, au unaweza ukaingia WhatsApp ukaandika +255 745 38 28 90. Hizo ni namba zangu za simu, unaweza ukanicall na ukanipata, au kwenye grupu langu la WhatsApp Tiba Kali ukajifunza vitu hivi, au kwenye ukurasa wangu wa Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu na ukajifunza masuala mengi kupitiana na tiba asilia. Kama una tatizo lolote, unahitaji kutumiwa dawa, unahitaji kuagizia, tunatuma kwa njia ya basi. Kama uko Kenya, uko wapi, tunakuagizia na dawa lako inafika. Sisi lengo letu ni kufundisha na kukusaidia ambao una matatizo na kuhangaisha maradhi mbalimbali, na unatumia dawa au fika ofisini kwetu unatuhitaji, basi tunaweza tukafika kwako kwa kufanya mawasiliano na maelewano mazuri. Wa bila utafiti, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.